إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. فيا عباد الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلني منهم يا رب العالمين. Ikhwan fillah, ndugu zanguni katika imani, leo tutaangazia hatari ambayo kwamba hivi karibuni ndo imeenea. Hatari kama hii ni hatari gani? Je, ni kuacha swala? Je, ni kutoswali kwa wakati? Je, ni nini? Zangu katika imani, hatari ya vijana, na sio vijana tu, haswa haswa watu wazima, kuegeza mapenzi yao, kuwa na mahaba ya dhati kwa watu ambao hawana mpango katika dini kama hii. Zangu katika imani, nao ni kina nani? Ni hawa ambao tutawataja leo, wachezaji Waislamu. Leo Muislamu muulize, unamjua Muhammad bin Ismail? Atakwambia simjui. Muslim bin Hajjaj atakwambia simjui. Sulaiman ibn Ashraf atakwambia simjui. Muhammad ibn Isa atakwambia simfahamu kabisa. Ahmad bin Shuaib atakwambia simjui. Basi nakupea riski nyingine ndugu yangu katika imani. Wamjua Muhammad bin Yazid? Atakwambia simfahamu. Nu'man bin Thabit atakwambia simjui. Nakupea listi nyingine. Utamuuliza unamjua Muhammad bin Idris? Atakwambia simfahamu. Malik bin Anas atakwambia nishawahi kumsikia. Ahmad bin Hanbal nilisikia katika hutuba fulani ama mhadhara fulani. Hawa ni watu ambao huwezi kuisoma tarehe ya Kiislamu kisawasawa kama hujawasoma watu kama hawa. Uongo wa Uislamu. Ndugu zangu katika imani, kwa nini tutaje hawa watu kama hawa? Muhammad bin Ismail ndo Imamu Bukhari, utashtuka. Muslim bin Hajjaj ndo Imam Muslim. Naona tukitaja hivi unafungukwa na macho kwamba nilisoma darasa nikasikia rawahu Muslim, basi ndo huyo. Vile vile Suleiman ibn Ashraf ndo Abu Daud. Muhammad ibn Isa ndiyo At-Tirmidhi. Ahmad bin Shuaib ndo Anasai. Muhammad bin Yazid ndo Ibn Majah wa Islam. Nu'man bin Thabit ndo Imamu Abu Hanifa. Muhammad bin Idris ndo Imamu Shafi. Malik bin Anas ndo Imamu Malik. Ahmad bin Hanbal ndo Imamu Ahmad. Waislamu, hatari iliyoko sisi katika zama zetu hizi, tunaendekeza mapenzi kwa watu ambao hawana mpango wa Islamu. Vile vile ninakutajia listi nyingine Ambayo kwamba wengi katika sisi ndo tunaifahamu sana, na ndio lengo na hotuba yetu ya leo itaanza hapa. Muulize kijana yoyote aliyebaleghe ama hajabaleghe, muulize unamfahamu H, atakwambia Haaland. Q Mbappe, H Hazard, B Bisaka. Mtolee tu herufi yoyote atakutajia zaidi ya wachezaji ambao unawafahamu wewe na wale usiowafahamu. M Messi, sijui William, Luis, nani. Ndo vijana wetu leo, vijana sisi wengi ndo tumeingia katika fikra hii. Sagudi katika imani na hatari iliyoje, haswa haswa katika vijana ambao wako katika marhala baligh. Hii marhala ni marhala nzito sana Waislamu, kwa sababu hata wanawake nao wako na vikosi vyao ambavyo kwamba wanawapenda watu ambao wanawahitaji. Shika simu ya mtoto wako, ai baba, angalia profile iliye kwa nini profile, utapata hatari kweli kweli. Na anasema huyu simwachi, wakufa na kuzikana. Ni sawa sawa. Leo vijana wa Kiislamu wanaweza keti pale kijiweni uwanjani pale, wanasumiliana mipira tu, betting mipira, betting mipira, mipira betting, wanaweza kesha lailan wa nahara, usiku na mchana, mipira tu mipira, ndugu zangu, ambao ni hatari ino, tena ni hatari sana kubwa mbele. Hapa ndo tunaingia katika hadithi ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini alisema? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anta ma'ma ahbabta. Maneno mafupi sana kwamba wewe ma'ma utakuwa pamoja naye, ahbabta, yule ambaye unampenda, yaum alqiyama. Almaru, kwamba kila rafiki atakuwa na yule ambaye anampenda siku ya Kiyama, watafufuliwa naye. Leo angalia vijana wetu, watu wanaowapenda ni kina D Diamond, H Harmonize. Siku hizi kuna nyimbo nyingi zimetokea na ndio vijana wetu hupenda nyimbo kama hizi. Siku hizi katika mienendo ya mitandao kuna nyimbo inasema sijui vishavu sijui vimenona sijui nini. Waislamu tufahamuni ya kwamba tutakufa sisi, na haya tukubaliane nayo, wala usiyapinge, haswa hasa wazazi. Qudwa imekosekana, qudwa imekosekana. Ndio tukakumbushwa tena na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba muru auladukum wa huwa 70 sana, kwamba waamrisheni watoto wenu wakiwa na miaka 7, waamrisheni katika matendo mema, sala, wadhuribuhum, na vile vile mwaweke na mbokora. Lakini mahali shahid, muru auladuhum wa huwa 70 sana, waamrisheni watoto wenu. Waislamu, angalia Anas sahaba, radhi za Allah ziwe pamoja naye, alitangaza kwamba inni uhibbu nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa ghairu minhum. Alitangaza kwamba inni, kwamba hakika yangu mimi, uhibbu nabiyya, ninampenda sana bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa ghairu minhum. Ndugu zanguni katika imani, Siku hizi ukiwa wataka kumfahamu mtu anampenda mtu fulani, angalia mienendo yake. Leo Waislamu imefikia mahala ya kwamba zimekuja baadhi ya jezi, wanasema footballers uniform zimekuja. Angalieni hatari, mtu anaenda kwa printer kwamba niprintie Mbappe, niprintie Haaland hapa, niprintie Messi sijui nani, na akatangaza kwamba mimi. Unaweza kumfuata ukamuuliza ma ismuka, akakwambia soma lebo, soma lebo, bimaana jina lake liko nyuma ya mgongo. Hatari wa Islam, hatari, hatari. Allah tabaraka wa taala anatuambia qul amantu billahi thumma istaqim, kwamba sema nimemwamini Allah kisha uwe na msimamo. Ndugu yangu, uwe na msimamo wa kisawasawa, my brother and sisters. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal baru alkarim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia ni kwamba sijaharamisha mpira Salmani, nimeeleza hatari ya kupenda hawa hawa tunaowapenda, na wala haijakatazwa mtu kupenda mpira. Hata mimi tayari ni mchezaji, upenda sana mpira kwa sababu ni mambo ya mubaha. Lakini hatari ya jana hapa, kupenda kupitiliza kitu. Mtu akawa anapenda mpira mpaka wakati wa swala watu wanaitwa hayya ala swala, hayya ala, imamu anatoa sauti kweli kweli, tena wanaongea pale, wewe wa leo bana kashaua. Sasa ikifika mahali pale inakuwa sasa unaingia katika haramu, haifai. Wala sijasema mpira ni haramu, la, walakini ndugu zangu katika imani, tufahamuni ya kwamba tupendeni mambo ya khairi, miongoni qiraati alquran, kusoma Quran, ziyaratul qubur, ziyaratul walidain, ziyaratul almaridha. Tufanyeni mambo haya khairi. Baada ya kuwa umecheza mpira zile sijui 30, sijui 90 minutes, sijui ni seconds, zile 90 seconds ushamaliza, rudi kwa Allah, muombe Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Qumu ila salati.